Imenti ya Kusini katika kaunti ya Meru. Na mtazamaji, karibu kwenye taarifa kamili za KTN leo jioni hii. Mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji mwenzangu kupitia ile lugha ya ishara ni Pretty Janet. Mwili wa kijana mmoja kutoka taifa jirani la Sudan Kusini aliyezama katika ziwa Nakuru juma lililopita umepatikana. Mach Mayen, mwanafunzi wa kidato cha tatu, anasemekana kuungana na wenzake katika shughuli za uvuvi ambazo zimekuwa kawaida katika ziwa hilo licha ya kuharamishwa na serikali. Haya yanajiri wakati wito ukiendelea kutolewa kwa vijana kutohatarisha maisha yao, wengi wakijihusisha na uvuvi haramu kutokana na ufukara. Mwanahabari Ken Gashuhi na taarifa hiyo kutoka jijini Nakuru.
Mayen Anyieth, mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari ya Flamingo, aliondoka nyumbani kwao mtaa wa Naka Alhamisi saa 1 jioni na kuungana na vijana wenzake kwenda shughuli za uvuvi katika ziwa Nakuru.
People at home haven't known where he was until later on, on day 27, we were being informed by his friends, a Kenyan young men, four of them. According to the information we were told that they were with his friend at the time he went missing.
Baada yake kukosa kurejea nyumbani, familia yake ilipiga ripoti ya kutoweka kwa kijana huyo ambaye ni raia wa Sudan Kusini katika kituo cha polisi cha Mwariki, na maafisa wa polisi wakaanzisha juhudi za kumtafuta.
We were given access to the national park. We went up to the lakes. We have tried to do the search for the body. We failed on that very day. We couldn't get the body. Again, we came back and we were later on late today. After one day, we give an interval of one day, and we went there today.
Juhudi zao zilifanikiwa leo baada ya mwili huo kupatikana ukielea majini na kuopolewa, sasa ukihifadhiwa kwenye hifadhi ya maiti ya PNN, huku uchunguzi wa kifo chake ukianzishwa.
We have left that to the investigating team to inform us exactly what has transpired. For now, the stage where we are in, that we have found the body of March, clearly identified by the relative.
Kisa hiki kimeweka wazi hatari za shughuli za uvuvi ambao unaendelea katika ziwa hilo licha ya kuharamishwa na serikali, vijana wengi wakishiriki uvuvi kujifurahisha na kwa wengine ukiwa kitega uchumi.
What I will tell all the South Sudanese and other Kenyans, when we are told not to enter to the parks without authority, you must be abide by the rule.
Haya yanajiri huku mamia ya wakazi wa maeneo yanayozunguka ziwa Nakuru wakisalia bila makao baada ya ongezeko la maji ziwani humo, hali ambayo pia imechangia idadi kubwa ya vijana kugeukia uvuvi. Ken Gashuhi, KTN.
Baadhi ya Wakenya